Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mimi nawashauri kama kuna wasanii ambao pia wana nafasi wanapata kufungua media wafungue. Unajua wasanii lazima sisi kizazi chetu tubadilishe mtazamo. Tutoke katika mtazamo wa kwamba usanii eti ni watu wahuni ni nini. Sisi tu wasanii ni uwekezaji. Usanii ni maendeleo. Usanii unaweza kuisaidia taifa. Wasanii unaweza kunyanyua watu. Wasanii ni figa ambayo siongei, I'm not bragging, ila mimi figa yangu ikiingia sehemu mimi na kofia mbili. Kuna sehemu naweza nikaja kama Diamond, kuna sehemu nikija kama mkurugenzi. Wewe mwenyewe masuala ya Diamond ndio kuniletea. Ndio kama hapa kaja kama mkurugenzi. Kwa sisi wasanii tunataka pia waonekane hivyo. Tusionekane kama eti ni watu fulani ambao tu vichochoroni wa yani, unajua hivyo. Kwa hiyo wasanii sio tu kwenye media, kwenye biashara mbalimbali, huu ni wakati wetu. Lazima tutumie, tuache alama. Unajua kwenye muziki hauwezi kubaki kwa kuimba tu. Ashumi sasa ningekuwa nategemea tu kuimba. Kwa mimi nitaweza kuzungumza kwa mambo mengi, ukitaja media, taja wasanii. Huu mwaka nafungua vitu vingi sana. Nafungua vitu vingi sana hapa na wadokezi, yani nafungua biashara nyingi sana zinafunguka mwaka huu. Biashara lukuki. Kwa na washauri na wasanii pia wenzangu, sio tu media, mwenye nafasi ya kufanya media afanye. Na watu wengine sometimes watakwambia oh, eti biashara ile ikashirikiana na mtu. Sasa biashara zo mshirikiane, ndio maana inaitwa company. Yaani company, neno company limetokana kama hii gengi yangu, yani company yangu. Kwa hiyo wasanii sisi tuna vitu vingi. Kuna watu tofauti tofauti wadau. Angalia una invest nini, yani invest nini. Ndio maana sheria ya Tanzania haitaki mtu peke yako katika kampuni. Ukitaka utamweka mamako au nani, lakini partner na watu, fanya biashara fulani. Tusio sisi ni kizazi ambacho kesho tunachokutwa imetokea kwa bahati mbaya tunaumwa, kabisa tuanze kuwasumbua watu watuchangie, au tumefariki kuwasumbua watu. At least sisi tuache alama tulivyovifanya viwasaidia vizazi vingine. Mimi ndio tamanio langu hilo. Kwa naamini kwa wasanii tunaweza.
Alright, so tunaendelea bado na maswali. Tuna maswali kama okay, karibu.
Okay, kwanza hongera kwa Diamond.
Nashukuru.
Mimi Thomas Savage.
Upendeleo nao maalum. Tarehe 24 anapokuja bosi, tarehe 24 bosi ndo anakuja. Hawa nataka niwe na sehemu nao maalum. Yaani hao siku hiyo mimi nataka ni hao. Si hadhi ya juu.
Waenjoy.
Yaani hadhi zao zile.
Zipande.
Hizi siku hizo hadhi zao zimepanda siku zote kwa sababu mambo wanafanya haya. Hii ni kwa yote ya kuongea hapa kwa siku wao kwa nje ya fiki. Kwa hadhi zao ni kubwa ndio maana kwa hapa. Lakini siku hiyo sisi tunataka yale hadhi zao tusikumbatie.
Kama kuna kitu hivi Diamond, lakini kama bado una. Yaani kuna kitu tarehe 24.
Tarehe 24 nakwambia bosi anakuja. Kwenye hizi mbwembwe zote yote hii imekuwa mpaka tarehe 26, 27. Nimeagizwa tu. Sio jambo langu. Yaani mimi
Umeteuliwa
yaani huyo mtu, huyo bosi kateua mpaka Simba, nije nimzungumzie, nipige kudele tu. Mimi nimzungumzie tu.
tarehe 24 na unataka au enjoy nao pia.
Alafu kanipa jukumu tarehe 27 hakikisha na perform mwenyewe na watu wengine. Kwa tarehe 26 tuna perform list ya wasanii mbalimbali, tarehe 27 tuna perform. Ila tarehe 17 kaniagiza nikae na kamati kuu. Kamati kuu kina nani? Tarehe 17.
Utajua.
Nitaomba upendeleo kwenye kamati kuu kwa sababu najua neema za kwenye kamati kuu na sijui.
Bane, mmepewa mashavu ya hatari hapa ndugu waandishi wa habari. Mbona kama mfurahi hivi? Mbona kama mpigi makofi? Makofi tafadhali. Au mzitaki neema? Sawa. So tunaendelea bado tuko live, lakini pia kuna vitu hapa vinaonekana vitakuja tarehe 17 na tarehe 24 kama ambavyo Diamond Platnumz anaongea, lakini pia akatambua mchango wa waandishi wa habari. Lakini nadhani ni moment sasa pia Diamond tutakuja
Unajua wakati mwingine binadamu tukitaka kumtambulisha mtu unaweza ukamnyima mivyo yake, ukamnyima haki yake, ukamnyima hadhi yake, ukamtaja vitu vitatu vinne ukavisahau.
hadhi yake.
Na pesa na kutambulisha.
Habari ya asubuhi. Hivi hamruhusi kujibu kwa pembeni ya mic.
Wako kwenye sita, watu washaunganisha ni sita.
Habari ya asubuhi ndugu zangu. Kwa majina anaitwa Esther Raphael, ni meneja chapa wa Serengeti. Tunaita ni brand manager wa Serengeti. Ni furaha kubwa sana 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 asubuhi ya leo kuwepo hapa. Ni siku kubwa sana kwetu sisi kama wana Serengeti, na nitasema kwa nini ni siku kubwa sana. Siku ya leo kuwa hapa na kwa mara ya kwanza tumeweza kuungana pamoja na msanii mkubwa, sio tu Tanzania, sio tu Afrika Mashariki, najua nyinyi mnamjua sana, mkubwa Afrika nzima na hata duniani wanamjua. Ni siku ya furaha sana kwetu. Ameyasema mengi sana, ila kikubwa tarehe 26, tarehe 27 tamasha la hali ya juu Tanzania linaenda kutokea, Bite Vibes. Tamasha ambalo sisi kama Serengeti tunaenda tunajivunia bia zetu, tunajivunia Watanzania wetu na tunajivunia wasanii wetu, tunajivunia Diamond Platnumz kama msanii mkubwa, kama Mtanzania mwenzetu ambaye anatuwakilisha katika hadhi ya juu. Kama tulivyosema, kama alivyosema Diamond, hiyo siku itakuwa ni siku ya hadhi ya juu. Tutakuwa na vitu mbalimbali, kutakuwa na wasanii mbalimbali kuanzia tarehe 26. Tarehe 27 yeye mwenyewe atafanya tamasha la hadhi ya juu pale Postal Ground Kijitonyama, kama ambavyo alivyoweza kusema, kiingilio ni sawa na bure. Amesema mwenyewe Diamond kwamba imekuwa muda mrefu hajafanya show Dar es Salaam, ni muda mrefu sana. Ataenda kufanya show ya hadhi ya juu kwa kushirikiana na Serengeti Breweries. Kiingilio nimesema ni sawa na bure kwa sababu tutakuwa na baa karibu 300 za Dar es Salaam. Wateja wetu wote, Watanzania wetu wote, kuanzia leo unachotakiwa kufanya ni kununua bia zetu za Serengeti.